Karibu sana katika uwanja wa Kenyatta Machakos, bingwa mara 21 ligi kuu taifa ya Kenya Gor Mahia. Mwanadamu yoyote ambaye ana malengo na ameweka anachotaka kuweza kukipata, anaifahamu kindakindaki. Zedeka Ziko Tieno, mwalimu anaendelea kushika zamu kwenda kusoma na mfumo wa 4-3-3. Kevin Omondi Saha atalindwa na Philemon, amechukua mikoba, ameshikilia zamu kwa kuondoka Robert Matano, Brandon Obiero, Nathan Venedi Nambesa, John Otieno, Victor Odhiambo na Derrick Mwanzi ya Bakala. Assalamu alaikum popote pale ulipo, amani ya Bwana iwe juu yako. Karibu sana Kenyatta Stadium, karibu sana Masaku, karibu sana Machakos County. Gor Mahia yupo nyumbani, Sofapaka yupo ugenini. Ligi kuu taifa la Kenya msimu mwaka 2024 mwaka 2025, mechi kiporo, mechi nambari 150 kinakwenda kuliwa hapa. Hii ni sauti ya beki asiyepitika Ali Salim, itakuwa nipo naye Charles Onyango Mapululu. Anayo mali Ndimo, bado anao Ndimo, amekwenda chini na Isaac Hamisi amekataa kabisa kuiangalia hata mara mbili.
Angalia na cover space kubwa Alphonse Omija akikabiliana na mwenzake Edward Omondi Ondimo, mzuri huyu katika 1v1.
Kadi ya njano tayari anayo kwenye mikono yake, amemshikia Baron licha ya kuwa hamwangalii kabisa Isaac Hamisi. Amejua alichokifanya, akajua hakuna matokeo mengine.
Kila kitu cha Kogalo kinampitia kwake Bryson Jero Mwangai, lakini tayari alikuwa amemtoka wa kwanza Vaindi Nambesa, wa pili ambaye alikuwa anamkabili ni Baron Ochieng, akaamua kabisa kutandika reli pale.
Enoch Morrison anaichanja ndani, Brandon Nathan amekosa mapema kweli, wanatangulia kupitia Geoffrey Ochieng Simiti, anatanguliza hapa mabingwa mara 21, bingwa mtetezi Brandon Nathan Obiero. Ililetwa ndani uzuri, Brandon Nathan Obiero, bad timing yake hapa. Wilson Obungo Buru atakuwa na kazi ya kutoa somo. Wanatangulia Kogalo kupitia Simiti Geoffrey Ochieng. Humphrey Mieno Ochieng anaipiga pasi, imefika kwake Derrick Mwanzia Bakala, jaribu kuleta ndani. Edward Omondi Ndimo,
Hakukuwa na mtu wa kutrack run yake Edward Omondi Ondimo peke yake, walinzi wale wamebaki wamekabia macho tu, lakini akashinda kuelekeza ndani ya kamba zile. Kijana huyu Edward Omondi Ondimo yupo kwenye fomu naye pia.
kadi ya njano imetoka kwake Alphonse Omija.
Edward Omondi Ondimo mzuri kabisa katika 1v1, lakini pia haogopi kumchukua mtu, kwa hivyo alikuwa ameanza kukokota uzuri kwa natazama lango la Kogalo.
Anabisha Enoch Morrison, amekula kadi ya njano. Kulikuwa na mpira pale akaukataa. Mwisho wa siku anakula njano ambayo kwa kweli ameitafuta mwenyewe. Naye Pilato Isaac Hamisi anayari kuweza kumaliza pambano. Geoffrey Ochieng Simiti anapata goli lake la pili msimu huu. Karibu tena popote pale ulipo, karibu kwa kipindi cha pili, karibu kwa 45 za lala salama, ligi kuu taifa la Kenya msimu mwaka 2024 mwaka 2025. Yupo nyumbani Gor Mahia, amwalika Sofapaka katika mechi kiporo hii. Naletwa ndani huko, Evans Ouma ameipata uzuri. Hii ni sauti ya beki ya Sebirika Ali Salim, nipo naye Charles Onyango Mapululu.
Ameenda target Edward Omondi Ondimo akitokea pembeni Murimi Mosha.
Sharif Musa jaribu kuachia Sharif, nguvu za miguu zipo, lakini nguvu za mikono pia zipo kwake Evans Omondi Ouma.
Cha vijana wa Sofapaka na Zamwe, badala ya kuleta cross alipiga mwenyewe tu Sharif Musa Sirengo.
Imeanza fupi kwa ujanja, Naletwa ndani huko, Hama amekataa kwanza, Roger Souma umezubaa kabisa, mchezaji wa Sofapaka na pasi kapita katikati yao,
Aliudundisha chini mwanzoni Roger Souma, na pale pale mpira ukakosa mwelekeo na kupaa juu ya lango.
Amepata tena Enoch Morrison kwake Sharif Musa Sirengo, mesema imeingia, imekwenda ndani ya nyavu. Isaac Hamisi amesema imeonekana, amekataa Evans Ouma Omondi. Ilipoa pass kwake Sharif Musa, mekula chuma. Je, imedunda ndani? Ndio swali. Swali gumu linaulizwa, mpira kweli umedunda ndani? Roger Souma amekula njano, alipuuzia shambulizi lake Wayne Davin.
Kuonyesha ubora wake wa kudrive na mpira, Wayne Davin Otieno alikuwa ameiona space ile kule juu kuweza kushambulia, lakini Roger Souma akacheza ndivyo sivyo na kumnyima nafasi ile ya kuachilia pasi ya mwisho.
Donato yeye mwenyewe ameshika kichwa Evans Ouma. Anaondoka, anarudishwa na Mbwanjoo. Evans Ouma amekula kadi ya njano.
Aliwekewa kupambania mpira ule, lakini akaudaka nje Evans Omondi Ouma. Bado.
Evans Ouma Omondi. Kumbuka na FC Leopards leo wameondoka na ushindi wa magoli 4-2. Na papo hapo Pilato Isaac Hamisi wa siku ya leo anatamatisha mechi hii. Kiporo amefanya maamuzi magumu, maamuzi mawili. Moja lile goli ambalo lilitiwa wavuni na Sharif Musa Sirengo, pili ni ile handball aliyeshika Evans Ouma Omondi na kula kadi ya njano. Je, ilistahiki kuwa kadi nyekundu? Maamuzi ameyafanya mwenyewe Isaac Hamisi, yupo katika nafasi bora kuweza kufanya maamuzi hayo. Gor Mahia ameondoka na mawili, Sofapaka hawana kitu. Mekuwa na Charles Onyango Mabululu, mimi ni Beki asiyebidika Ali Salim. Till next time, goodbye.